Habil. Rais wa miaka ya mbele huyo, achana nao vikaragosi wengine hao. Wewe wanangu, hakuna kundava, hakuna kumbwela. Tarehe 9 tukutane Disemba wanangu, hakuna kupoa, hakuna kundava. Tukutane 9 Disemba, twende tukamtoa huyo Bimashavu. Amezidi kutukera, hata kijitolesha misamaha misamaha, sisi hatumsamehe, na lazima tuingie barabarani wanangu, lazima tuingie barabarani. Anajifanya mwema wakati tushaona ukucha wake. Mambo gani hayo? Mimi siwezi kubali kutungiwa sheria na Baba Levo. Siwezi kubali kutungiwa sheria na Baba Levo. Hiyo nayo nakataa. Abil and Habil.
Ile ndio itawamaliza ile. Sema ndio sijazishika kwa
Mpaka mafuvu. Lazima tujue na mafuvu.
sijazishika kwa kizungu, lakini kuna ile ya sita si ya tano hivi. Ile kiboko kudadadeki ile. Ile ni kiboko. Yaani ile ndio imewapeleka wakashusha na live kudada ile. Kudadadeki. Kwanza hebu nyie, Mungu ni mkubwa. Tuombeni Mungu. Alafu kichwa kama hiki kiko nje, alafu Babu Tale na Baba Levo wako bungeni. Kia Mungu, la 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 la. Babu Tale na Baba Levo wako bungeni, mnaacha kichwa kama Abili. Tanzania hiyo. Hata kama alikuwa ameenda nje, mnashindwa kuwapeleleza watu wenu walioko nje. Mbona hao wakuokoteleza wakuja kucheza mpira, mliokoteleza wacheza mpira mkaleta huko. Kwenye mpira mnaokoteleza huko Ulaya. Wasomi kuja kuwabadilishia nchi, mnataka tu wakuja kupiga penalty. Hao ndio mtawamudu kwa sababu hawana madhara. Watu kama akina Abili wana madhara mkiwakaribisha bungeni. Mnaokoteleza wachezaji, kuna mchezaji namuona Mtanzania lakini ni Muhindi. Hao mnataka. Na mtawakuta mtu huyo ni Mtanzania. Lakini leo unabidi mnamkosoa kosoa, mara ni roboti, mara hivi. Na yule anayechezea timu ya taifa aliyofunga goli juzi. Anyway, Abili amesema
Hujapiga kinanda leo. Hujapiga kinanda leo.
kinanda cha mwisho. The screen pigeni,
Hatununui simenti zao, ziwadodee huko huko kiwandani. Wao wameshiriki katika dhambi hapa, kwa hiyo simenti zao ziwadodee huko huko. Kinaitwa nini? Twiga simenti?
sijui kinaitwa kile cha Waswahili.
Ndio hicho hicho.
Yes, Twiga, Twiga, Twiga ni Twiga, ni Twiga Cement. Hatununui simenti zao. Jamani, make sure Twiga Cement simenti zao ziwadodee huko huko. Mimi nimemaliza kaka Sama, asante. Ngoja nishuke wapande wengine.
Hiki ni kipindi.
Katika bara la Afrika. Maandamano yatakayotokea tarehe 9, sijui wewe utakimbilia wapi. Hakutakuwa na mswalie Mtume. Maandamano hayo yatakuwa ni maandamano yaliyojaa utulivu, maandamano ambayo hayana fujo, wala hakutachomwa vitu vya watu kama ilivyotokea ile mara ya kwanza. Ile mara ya kwanza watu walijaa hasira sana. Sasa wanaelewa kitu kinachotakiwa. Lengo la maandamano ni kumwondoa Samia Suluhu Hassan madarakani, na maandamano haya yatakuwa ni maandamano ya mwendelezo mpaka utakapoondoka madarakani. Usitegemee kuona fujo, usitegemee kuona sijui watu wanachoma vitu na polisi wasionekane barabarani. Tunachotaka wanajeshi ndio wawe barabarani wakiwa pamoja wanaandamana na waandamanaji, wasionekane polisi barabarani. Hili tunalirudia, tunalisisitiza na ndivyo itakavyokuwa. Umefika wakati wa kuachia ngazi. Hiyo ndio taarifa rasmi. Watanzania wametoa kauli yao na kauli hiyo haitarudi nyuma tena. Wamechoka.